Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo mtu mzima Mwijaku bwana ameendelea kuvizungumza. Kama nilivyokuambia siku ya jana ni kwamba Mwijaku kama vile ameanza kusogea upande wa HARMONIZE, amekuwa akimsifu kumtetea na kumzungumzia positive. Na wakati huo huo ni kwamba tumemwona pia Mwijaku akiwa anamkandia KAJALA na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimetushangaza ukizingatia kwamba HARMONIZE bwana na ni kwamba Mwijaku bwana kama vile alikuwa amemhama kabisa HARMONIZE na akawa amehamia upande wa Diamond Platnumz. Tukaona mpaka Diamond akamchukua Mwijaku akaenda naye Dubai, sorry, akaenda naye Qatar kwenda kuangalia kombe la dunia na vitu vingine kama hivyo. Lakini hivi karibuni bwana ni kwamba Mwijaku ameshangaza tena watu baada ya kuanza kumkandia Diamond kwamba show yake ya kule Zanzibar bwana hakujaza, watu walikuwa wachache na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi kwamba imekuwaje tena mkataba wa Wasafi Bet umeisha, anataka kuongezewa, hawajamlipa vizuri au ni nini? Anaonekana kama vile ameanza tena kumkandia bosi wake na anataka kujirudisha kwa HARMONIZE. So hizo harakati bwana zimeendelea siku hii ya leo, ambapo Mwijaku bwana ameendelea kumkandia KAJALA na kumtetea HARMONIZE, ambapo kitu cha kwanza kabisa ambacho Mwijaku amekisema ni kwamba amedai kwamba ana mpango wa kwenda kufungua kesi, yani kumfungulia kesi KAJALA dhidi ya HARMONIZE, yani anaenda kumfungulia kesi KAJALA kwa alichomfanyia HARMONIZE. Ni nini hasa? So ni kitu ambacho Mwijaku bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba mama na binti mnafiki. Huyo ni Mwijaku ameposti hivyo, amesema kwamba mama na binti mnafiki, hapa nilivyomwambia rudia, nilitaka kujihakikishia, je, hii inatoka ndani ya moyo wake? Na alivyokuwa za mwamwa akarudia, na hapo ndio nikajua kwamba ni mnafiki huyu mwanamke. Naenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda huyu msanii. Yani hapa ni kwamba Mwijaku aliposti video ile ya pete wakati anavalishana pete, KAJALA akasema kwamba anampenda HARMONIZE leo kesho na mpaka kufa kwao. Lakini na hapa ni kwamba Mwijaku alikuwepo akasema kwamba rudia, akarudia tena hivyo hivyo KAJALA. Sasa hapa ndio hicho kitu ambacho amekuja kukizungumza hapa Mwijaku kwamba alisema hivyo arudie ili aone kwamba jinsi gani alivyokuwa mnafiki. So leo hii Mwijaku anamuita KAJALA mnafiki na amempotezea muda msanii HARMONIZE. Na kwa madai yake mwenyewe Mwijaku amedai kwamba anaenda kufungua kesi kutokana na hiyo issue kwamba KAJALA kampotezea muda msanii wake. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Madag 460 anasema kwamba bwana, kwani Mwijaku ana shida gani jamani? Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana, kwani Mwijaku ni baba yake HARMONIZE? Ameuliza hivyo, anaitwa Mariamu 6342. Kuna mtu hapa anaitwa Feti the Cute anasema da, afu kacheka sana. Kuna mtu mwingine anasema sasa huyu Mwijaku yeye ni kama nani? Anaitwa Fatuma Hussein. Bashari Milal anasema kwamba bwana dada mwaka anaumaliza vibaya, maana atashambuliwa na machawa wawili wenye nguvu sana. Kuna mtu hapa huyu Bashari Milal anasema kwamba huyu KAJALA anamaliza huu mwaka vibaya kwa sababu machawa wawili wenye nguvu sana watamshambulia. Hapa anawazungumzia machawa wawili, yani Mwijaku pamoja na Baba Levo, kwa sababu ukizingatia bwana Baba Levo Baba Levo bwana, kusema ule ukweli anaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri. Baba Levo anaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri bwana. Hata juzi ile alikuwa anamsupport HARMONIZE, anadai kwamba HARMONIZE bwana amefanya maamuzi mazuri sana kuachana na hawa wawili, akadai kwamba hawa ni matapeli na ni wezi. Yani KAJALA pamoja na Paula ni matapeli na ni wezi, kwa hiyo HARMONIZE amefanya maamuzi sahihi kuachana nao. So inavyoonekana ni kwamba KAJALA ataandamwa na Baba Levo pamoja na Mwijaku, hao ndo machawa wawili wenye nguvu sana hapa Tanzania kwa sasa, na wote hao inaonekana kabisa hawako upande wa KAJALA, wanamsupport HARMONIZE. Kwa hiyo KAJALA kazi anayo mwaka huu ataumaliza vibaya kwa mujibu wa hiyo comment hapo ambayo nimekusomea. Kuna bidada hapa anaitwa Najma 6092 anasema kwamba bwana Waha mnatuchosha. Amekuja hapa amemzungumzia Mwijaku kwa sababu Mwijaku ni Muha. Kwa hiyo huyu bidada amesema kwamba Waha wanatuchosha. Janet Funga anasema kwamba ila Mwijaku kawa mzazi wa Hamo. Kuna mtu anasema huyu naye aende akafungue kesi yeye kama nani, dunia simama nishuke. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na hiyo issue ya Mwijaku kudai kwamba anataka kwenda kumfungulia kesi KAJALA kwa kumpotezea muda msanii HARMONIZE. Lakini pia vile vile Mwijaku bwana ametoa maoni, Ushauri kwenda kwa HARMONIZE, anadai kwamba kula enjoy maisha, nenepa tu ndugu yangu, amemwambia hivyo. Yani MWIJAKU bwana ameposti picha za HARMONIZE akiwa kipindi kile mnene, alafu akaposti hizo picha za HARMONIZE katika Insta story yake, akaandika hiyo caption kwamba kula kula enjoy maisha, nenepa ndugu yangu, yani akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE anenepe tu kwa sasa hivi, ale enjoy maisha. Bwana watu wanasema kwamba bwana MWIJAKU mnafiki sana, amekuwa kama baba wa kambo. Watu wanasema hivyo kwamba MWIJAKU amekuwa mnafiki, anamwambia tena, anaanza kumfagilia, anamwambia kwamba ale anenepe, aachane na wamama, mambo hayo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sara, watu wamekuja kuweka maoni yao of course kama kawaida. Kuna mtu hapa anaitwa Sara Sema anasema kwamba bwana chawa wote wapo upande wa Konde sasa hivi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Flora Depsa anasema kwamba bwana, yani itakuwa KAJALA alikuwa anazuia mikwanja kutoka wakija kuomba na uchawa wao. Huyu amekuja amesema kwamba yani inavyoonekana ni kwamba mpaka machawa walimkimbia HARMONIZE kwa sababu labda kuna uwezekano kwamba KAJALA alikuwa anazuia hela zisitoke kwa HARMONIZE. Yani HARMONIZE zamani labda kabla KAJALA kuwepo alikuwa anawapa hela wakina MWIJAKU na nini, unajua tena machawa alikuwa anampigia sana kelele mitandaoni, lakini baada ya KAJALA kuiva mapenzi na HARMONIZE bwana, ni kwamba wakina MWIJAKU, Buba Chibaba wote wakakimbia, na sababu hapa wanadai kwamba inavyoonekana kwa watu walivyoona hii issue inawezekana labda KAJALA alikuwa anazuia HARMONIZE asitoe hela kwa machawa. Sasa hivi hapa baada ya KAJALA kuachwa, ni kama vile wakina MWIJAKU wanashangilia, wanataka kurudi sasa. Okay? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hassan Junior TZ anasema kwamba bwana, kweli KAJALA alikuwa gaidi. Da, watu wote wamefurahi kuachana na HARMONIZE. Kwa hiyo ndio issue ambayo imehappen hapa, anadai kwamba KAJALA alikuwa ni gaidi. Sasa hivi wameachana na HARMONIZE, watu wote wanafurahi. Na hii imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa muda mrefu sana. Watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba hata sababu ya wasanii pale kuondoka ni KAJALA mwenyewe. Yaani KAJALA ndo amekuwa ni sababu ya wasanii pale Konde Gang kujitoa, kwa sababu tokea KAJALA alivyorudiana na HARMONIZE kweli mambo yakaanza kuwa tofauti pale, tukaanza kuona wasanii wanaanza kujitoa, kina Chidi Kili mpaka wakina Angela nao pia wako katika mikakati hiyo. Kuna mtu ambaye anaitwa Official Wizzy anasema kwamba bwana, kuna kitu nimegundua, MWIJAKU kuhama Konde Gang itakuwa ni sababu ya KAJALA, ndio aliyechangia. Tangu KAJALA aachane na HARMONIZE, kama vile MWIJAKU amefurahia sana. KAJALA anaonekana alikuwa anaziba pesa kutoka pale kwa Konde ziende kwenda kwa MWIJAKU. Yani KAJALA alikuwa anamnyima MWIJAKU kupata tonge. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni, ni kwamba watu wana speculate kwamba KAJALA bwana ndio sababu ya watu wengi sana kumkimbia HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli sababu ya wakina MWIJAKU wote hao kushangilia KAJALA kuachwa na HARMONIZE ni kwa sababu kweli KAJALA alikuwa anawazuia zuia pale kwa HARMONIZE wasipate hela, au sababu ya watu kumhama HARMONIZE ilikuwa ni KAJALA? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.